Bado iko wazi kwa upande wenu?
Na kunywa soda kwa kasi.
Nafasi ipo, lakini bado natakiwa tuwe na nafasi ya kufanya reformation kwenye klabu. Kuna watu ambao wamecheza mpira kwa muda mrefu na kila game wamo wanacheza, unakuta kabisa kwamba rate ya performance yao kwa kiwango kikubwa imepungua.
Waamuzi, tukae hapa, kaeni chakula na soda.
Kwa hiyo muda mwingine tusiendelee kukumbatia wachezaji kwa sababu ni watu ambao nao wanachoka, ni kama engine ya gari, kuna wakati inachoka. Kwa hiyo kuna haja ya Simba muda mwingine kukubali kufanya transformation, kuendelea kuzalisha wachezaji wengine, tukiandaa zaidi ya miaka mitatu minne ijayo tuwe na kikosi kizuri.
Wengi walishangazwa sana na mafanikio ambayo Simba waliorodhesha katika mkutano wao, mfano wa kibegi pamoja na uundwaji wa group la WhatsApp. Utofauti uko wapi? Mashabiki wa Simba wameipokea vipi taarifa, kama ni kushangazwa kwa upande wao?
Hao sio mafanikio. Huwezi kuwa na mafanikio kuwa na kibegi, mafanikio kuwa na group la WhatsApp.
Ninaomba tupishe eneo hili sasa la mashindano ya kula msosi na kunywa soda.
Mimi ni mshabiki wa Simba, mimi ni mmoja kati ambao naipenda Simba, lakini hiyo sio sehemu ya mafanikio. Mimi niseme kwamba kuna haja ya kufanya mambo makubwa.
Naomba tupishe mahali hapa.
Mafanikio makubwa ya Simba ni kufanya transformation kutoka kwenye community based club, kwamba timu ya wanachama, kwenda kwenye timu ambayo ni kampuni inaweza kujiongoza.
Naomba tusaidiane vijana, waamuzi na vijana, tunaomba tusaidiane kuandika magoli.
Hiyo itasaidia hata kwenye chain of communication, itatusaidia kuwasiliana na club, lakini hata kwenye maamuzi mengine itatusaidia.
Michezo yote imeshapita, waamuzi wote ambao tuna mchezo, naomba tusaidiane kuandika magoli ya basket.
Lakini kwenye swala la kibegi na group of WhatsApp, hiyo sio mafanikio.
Tafadhali tunaomba waamuzi wote tuje kwenye basket kuandika magoli ya basket.
Mheshimiwa Sanga, umeridhishwa na kiwango cha timu yetu ya taifa?
Nimeridhishwa, wamecheza vizuri.
Netball iendelee.
Changamoto ilikuwa ni kuanzia nje ya uwanja. Nje ya uwanja kwa maana unaweza kuona kwamba kuna kitu ambacho aidha hawataki kukiweka wazi.
Tunaomba ushirikiano na hata aliyoko kwa uwanjani yeyote anaweza kusaidiana, tuandike magoli ya basket kule mashindano ya kule yasha kuanza.
Jinsi ya mahusiano kati ya kocha na TFF, inaonekana kocha amekuwa na kichwa kikubwa kuzidi na ni viongozi wa TFF, kitu ambacho kimesababisha kwenda kuna AFCON lakini tukiwa tunapishana lugha. Lakini kitu cha pili ni selection ya wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamechukuliwa kwenda kwenye michuano, lakini kwa kweli mimi ukifuatilia kule walikotoka wengine wanacheza academy, ambao kwa kweli kwenye fitness ya AFCON kuna wachezaji ambao tumewaacha.
Tunaomba waamuzi, tafadhali, waamuzi wote haraka sana, tunaomba tukimbie uwanja wa basket kwa msaada ili kuokoa mahali popote.
Ndio maana nizungumza kwamba mathalan unamtoa Mbwana Samatta kwenye substitution, unamuingiza nani mbadala wa Mbwana Samatta? Unakuta tunakosa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho tunatakiwa tukifanye. Na nitoe rai, AFCON ni mwaka 2027. Yasije katokea Ivory Coast ya kwanza kuombea timu nyingine ifungwe ili situpite.
Waamuzi wote, waamuzi wa pool, waamuzi wa karata, wa draft, naomba tuje kwenye uwanja wa basket haraka sana, wakati wanaendelea kufanya maandalizi wengine.
Tunachohitaji ni kuandaa kikosi, kuandaa wachezaji. Ndio maana nikatoa swali la kwamba iko wapi TSA, Tanzania Soccer Academy iko wapi, ambayo inaweza kuzalisha wachezaji kama kina Thomas Ulimwengu, wakaweza kusaidia timu ya taifa.
Naomba niwaone waamuzi wote uwanja wa basket.
Kwa hiyo niseme wazi kwamba serikali ina kazi, tusije tukajenga viwanja, tusije tukaandaa michuano, lakini mwisho wa siku tukaonekana sisi ni ambao tunaishia kwenye hatua ya kwanza.
Umesema 2027 Tanzania tutaandaa mashindano ya AFCON, na
Mwenyekiti,
Ndio.
kwa kipindi hicho wachezaji wengi ambao sasa hivi umri wao ni kuanzia miaka 22 na kuendelea ndio wachezaji ambao watahitajika.
Ni sahihi.
Nini hasa TFF wakifanye ili makosa yaliyofanyika AFCON hii ya 2024 kule Ivory Coast yasijirudie tena?
Ni vema kama tunahitaji wachezaji kutoka nje, tuanze mkakati wa mapema ili wawe na ushirikiano, wawe na uelewano, wawe na chemistry kwenye timu ya taifa.
ninaomba wale wataalamu wa chakula mpange chakula chap chap. Kwenye ratiba imeandikwa tunaanza soda, lakini naona utaratibu tunaanza chakula kwanza.
Na ukweli tunawahitaji wachezaji kutoka nje kuitumikia taifa letu. Lakini pili, lazima turuhusu hao wadogo wanaokuwa akina Clemence Mzize, wachezaji wengine wadogo wadogo akina Morris waendelee kukua, kuwapa nafasi kwenye michuano ya timu ya taifa.
Tunaanza chakula kwanza. Wanaomalizia kupanga buffet hiyo, leteni na hizo sahani. Na hapa sio kama kule John Merlin, hapa tutakula tumesimama.
Kwa mfano, unamwacha mchezaji kama Kevin kwa sababu ya utovu wa nidhamu, lakini anaweza kuisaidia timu ya taifa. Kwa hiyo kuna haja ya kuweka hasira zetu pembeni tukasaidia timu ya taifa kwa ajili ya michuano ijayo.
Mheshimiwa Festo, sasa tu kocha sasa tunaona kama amesimamishwa.
Naam. Yeah.
Unahisi sasa ni muda wa kuweza kuwapa makocha wazawa timu ya taifa?
Tunaweza tukawapa, lakini cha kwanza ni kuuliza wana qualification ambazo zinafikia. Mimi nachoamini kwanza wakipewa nafasi, lakini pia nao watumie nafasi hiyo kuja kujiendeleza kwenye masomo ili baadaye tusiwe na maswali mengine. Tuna fursa ya kuwaamini kwa sababu mataifa mengine kama Senegal, mataifa kama Cameroon wameamini na wanafanya vizuri. Kwa hiyo hata sisi tuna nafasi ya kuongea nao makocha wakatusaidia kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hiyo muda tunao, nafasi nao, tuna uwezo tunao. Timu ndio maana kuna wakati nilizungumza, ukienda Burundi wamejua kabisa kwamba wao kwenye mpira sio watu wazuri, lakini kama taifa wameamua kuwekeza kwenye kuzalisha makocha. Ndio maana 90% ya ligi ya Uganda, ligi ya Tanzania, ligi ya Kenya, makocha wanatoka Burundi. Sisi kama Tanzania tunatoa nini? Tuna product gani kwenye East Africa? Niliwaambia kwamba Kenya tukienda wanaongoza kwenye mbio. Tukienda Rwanda wamewekeza kwenye basketball. Sisi tunawekeza kwenye nini? Lazima tuwekeze kwenye mpira. Kwa hiyo lazima tuwe na academy nyingi kama ambavyo Zanzibar wanafanya. Na ndio maana kuna wakati nilisema ukienda Ghana, ukienda Ujerumani, ukienda Cameroon, ukienda Nigeria, the best development model ya mpira imetolewa Zanzibar. Zanzibar ndio ambao wana soka academy kuanzia chini. Junior amekuwa uchezi national team hujatoka academy Zanzibar. Hata sisi lazima tuwe na utaratibu wa kuwa na academy nyingi.
Sisi kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, michezo imefanyika vizuri hapa, hususan mchezo wa mpira wa miguu ambao umeteka hisia za watu wengi, na mwisho wa siku tumeweza kuondoka na ushindi kwa changamoto ya mikwaju ya penalty.
Wanawake, timu ya Simba Kamba, naomba mjipange, wakimaliza tu wanaume mnaingia.
Mechi haikuwa rahisi kama tulivyokuwa tunadhani. Mara ya mwisho 2017 tuliwapiga goli 5. Wameimarika kidogo safari hii, nimeona timu yao wamekodikodi majeshi kidogo, lakini ndio hivyo wamesaidia kupata sare 1-1 dakika 90, baadaye wakaja kufa kwenye changamoto za penalty. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na Tuwapongeze waheshimiwa wabunge ambao wamewakilisha vizuri klabu yetu, na hii imedhihirisha kwamba kokote ambako Yanga yupo na huo mchezo ukamhusisha Simba, basi Simba atakuwa mnyonge kwenye huo mchezo.
Tunaomba tujipange upande tujipange kamba.
Okay. Kuna jana mara baada ya presi kuna watu wakawa kama wanatoa maoni kwamba mngeenda extra mile zaidi, kwamba mchezo huu ukawa hata wahisani, kwamba wabunge wa Simba na wa Yanga mkicheza kinachopatikana mnaenda kupeleka sehemu. Wewe kama msemaji wa Yanga umelipokea hili na umelichukuliaje?
Mimi nafikiri ipo zaidi kwa waandaaji, na hata ukiangalia msimu huu wa Bunge Bonanza, theme ya tukio lenyewe, theme ya Bonanza yenyewe ni kutengeneza umoja. Ndio maana na slogan ya mwaka huu ni utani wetu, umoja wetu. Wamejaribu kuichukua michezo yote ya Bunge na kuivika utani wa Simba na Yanga.
Wachezaji 10 kila upande.
Kwa hiyo ujumbe ambao unapatikana hapa nafikiri ni mkubwa zaidi kulinganisha na hisani. Maana yake tunajaribu kuunganishwa pamoja kama taifa, jaribu kupewa ujumbe kwamba licha ya utani ambao tuko nao, lakini huu utani unatakiwa utuunganishe, sio utenganishe.
Haya, tunaenda international, itakuwa wanane. International twende wanane.
Ndio maana leo michezo ni mbalimbali, watu wa Simba na Yanga wako hapa, lakini mwisho wa siku kinachopatikana hapa ni umoja, ni furaha.
Mwanzoni, kwa hiyo sheria ni wanane, tulikuwa ya mwisho wanane.
Kwa hiyo naamini mbali na wazo la kupata hela, lakini wazo pia la kupeleka ujumbe wa umoja kama taifa ni wazo zuri sana ambalo wabunge wamekuja nalo pia kwa safari.
Wengine wanafanya substitution.
Kwa hiyo kwa hayo maoni, pengine wakati unaofuatia yanaweza kufanyiwa kazi inshallah.
Okay, nyinyi mmetumia mchezo huu kwa ajili ya kuweza kusajili wanachama. Malengo yenu yalikuwa ni kusajili wanachama wangapi siku ya leo kwenye mchezo huu?
Tunaomba captains au mhamasishaji ahakikishe kila sehemu kuko sawa.
Nafikiri tulikuwa na target ya wiki nzima, ndio maana timu yetu ya usajili itangulia huku wiki nzima. Siwezi kukwambia public ni target gani, lakini tumefanikiwa zaidi ya malengo ambayo tuliyaweka. Idadi ya wanachama ambao tumewavuna hapa Dodoma ni kubwa zaidi toka siku ya kwanza ambao idara yetu ya mashabiki na wanachama ilikita kambi.
Haya,
Kwa hiyo tunaamini Dodoma ni ngome ya klabu ya Young Africans, ni sehemu yenye mashabiki wengi na tunataka tuvune pia wanachama wengi kutoka hapa kuhakikisha tunakuwa na msingi mzuri ya kiuchumi ya klabu yetu.
Okay. Tumeona watani wenu jana wamerudi mazoezini. Vipi nyinyi?
Kwanza wamekimbia hapa.
sidhani takachofuata
Wamekimbia hapa. Tulialikwa wote hapa. Mwenyekiti wao alialikwa kwa sababu kanuni ilitengenezwa, rais wa Yanga na mwenyekiti wa Simba waje waongoze hizi timu hapa.
nikikwambia shusha kamba utashusha, kamata utakamata, kama unaambiwa usivute mpaka baada ya filimbi.
Mwenyekiti amekula nyoya hapa, hajaonekana.
Kwa hiyo utapata filimbi.
Akatoka taarifa amemtuma CEO wake, naye amekula nyoya hapa.
Kamata kamba.
Ikatoka taarifa na msemaji wao anakuja naye amekimbia hapa. Kwa hiyo kimsingi wametelekeza timu yao ya bunge. Ilikuwa ingekuwa jambo la ovyo tukishindwa kuwakanda leo, na wameshatelekezwa kama hivi. Kwa hiyo nafikiri waheshimiwa wabunge ambao ni makolo, baada ya mechi hii sasa wajaribu kuwasiliana na wenzao, waambie nini kimwasibu hadi hapa. Mchezo mwingine unaendelea hapa. Hapa nako atakaa hapa.
Naona mnavutwa.
Hapa atakaa, ni swala la muda tu. Maswala yameisha eh?
Wamewakimbia bwana. Kwa hiyo vipi nyinyi? Wenzenu wamerudi jana Bunju, nyinyi mazoezi lini?
Sisi tuna wiki ya pili sasa hivi mazoezini. Tuna wiki ya pili toka ambako ya tatu eh? Wiki kama ya tatu toka mazoezi yameanza kufanyika. Kwa hiyo sisi sio jana. Sisi tuna wiki kama mbili nyuma tunafanya training pale Avic Town.
Hatua ya kwanza ya mchezo wa kuvuta kamba,
Kwa hiyo naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Inaonekana Dar es Salaam Young Africans kwenye upande wa goalkeeper imekuwa vizuri sana kwa kuwa tumeona leo mikwaju miwili kwa mitatu goalkeeper ameichomoa.
Yanga wamewatoa jasho Simba, lakini wanabadilisha goli sasa, wanabadilisha goli.
Nini siri ya magolikipa wa Yanga kuweza kuwa na ubora mkubwa, especially pia tunaona Diarra pamoja na leo Alionyaka anaonyesha ubora mkubwa?
Yanga wanaelekea kaskazini na Simba wanaelekea kusini. Kwa hatua ya kwanza Yanga wameshinda, na wako hapo mashabiki wanasema wameangalia miili,
Kwa leo nafikiri ni level ya kujiamini. Golikipa wetu leo ukimwangalia mwili wake unaweza ukafikiri hamna goli, lakini level yake ya kujiamini ni kubwa na ameonyesha kwamba ni mtu mwenye background ya football.
maumbile ya miili ya wachezaji wa Simba kwa kweli inaakisi ushindi, lakini sijui wameshavutwa, wameburutwa.
Ukizungumza Diarra kwa wakati huu unazungumza golikipa bora zaidi barani Afrika. Golikipa bora zaidi barani Afrika, na analithibitisha hilo kwenye michuano mikubwa ambayo inaendelea kule Ivory Coast.
Tusubiri awamu ya pili.
Kwa hiyo nafikiri kwa Diarra kama kuna mjadala, naamini hautahusisha kiwango chake cha kucheza.
Na Mheshimiwa Kanyasu yeye ndo anaongoza safu ya Yanga.
Labda tuandae mashindano ya watu wanaweza kuvaa bukta kwa kulegezea, naita vijana, labda ije michuano hiyo, lakini kwa maana ya ubora wa golini sidhani kama
Kulegeza.
Dakika moja, dakika moja, nyosha mikono yako,
huo mjadala bado upo, umeshakufa muda mrefu sana.
Baadhi ya wachezaji wenu kwenye AFCON wameonyesha kiwango bora sana na imekuwa inatajwa kwamba nani anaenda wapi, kuna timu zimemtaka.
kila mtu awe tayari. Kama unaruhusiwa kufanya substitution, substitute inaruhusiwa.
Nyinyi kama Young Africans mmeshapata ofa?
Kwanza niwaambie mashabiki na wanachama wa Yanga, unapokuwa na wachezaji kwenye mashindano makubwa kama ya AFCON, alafu ukasikia mijadala ya watu inajadili kwamba wachezaji wako wanahitajika kwenda timu nyingine, kuna timu za Ulaya, timu za wapi, hiyo ni habari ambayo tuipokee very positive, tuipokee kwa furaha, kwa sababu tunaonyesha tunamiliki wachezaji wenye viwango vikubwa.
Haya, hii ni raundi ya pili sasa. Moja, kama unaweza kunywa maji unakunywa dakika moja.
Ndio maana unaona wenzetu wamekwenda pia wamecheza kwenye mataifa yao, lakini taarifa pekee inayotrend kwao ni kupanda ndege kurudi nyumbani kuendelea na shughuli nyingine.
Haya, kamata kamba. Yanga legeza, Yanga anavuta zaidi, Yanga uko kwenu.
Ila sisi trending ya wachezaji wetu ni kutakiwa na timu nyingine.
Yanga rudisha, Yanga bado, Yanga rudisha.
Kwa hiyo ni habari njema kwetu. Na sisi kama club tumeshakuwa wazi toka msimu uliopita. Yanga sio gereza kwamba ukija ukifungwa huwezi kutoka. Ofa nzuri ikija na mchezaji akionyesha kwamba anataka kwenda, tutamruhusu kwa sababu Future ya klabu ya Young Africans haitegemei mchezaji mmoja, inategemea uongozi ambao tumeuchagua na kuweka madarakani.
Haya, sasa hii ni raundi ya pili, raundi ya pili.
Kwa hiyo naamini ofa zikija, uongozi utazifanyia kazi na biashara itafanyika.